Naam, ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Bakari Kapera, ni afisa elimu na huduma kwa mlipa kodi, Mamlaka Mapato Tanzania. Leo tupo tunaendelea na maonyesho katika banda letu la Sabasaba la Mamlaka Mapato Tanzania. Kupitia maonyesho haya, Mamlaka Mapato inaleta kwa wananchi na walipa kodi huduma mbalimbali kupitia banda lake la mapato. Kwa ufupi kabisa nitakuzungumzia baadhi ya huduma ambazo zinatolewa katika banda letu, hususan huduma za kimtandao. Katika banda letu kuna huduma mbalimbali zinatolewa za kimtandao, huduma ambazo mteja au mlipa kodi anaweza kuzipata akiwa maeneo yake ya nyumbani au maeneo yake ya biashara, akiwa tu na access ya mtandao kwa maana ya internet. Huduma hizo zinatokana na shughuli za Mamlaka Mapato, ikiwemo usajili wa mlipa kodi kwa maana mtu kupata TIN namba. Kupitia mfumo wa Mamlaka Mapato, mlipa kodi anaweza kupata TIN yake akiwa na kifaa chake tu bila kufika ofisi ya mapato. Lakini kadhalika tunao mfumo wa uwasilishaji wa ritani, tunaita e-filing. Mlipa kodi ana wajibu wa kuwasilisha ritani ambazo zinaonyesha taarifa za biashara zake na unakuwa msingi wa kukadiria kodi. Kabla ya mfumo huu, mlipa kodi alikuwa anatakiwa kuziwasilisha hizi kwa makaratasi. Lakini kuanzisha mfumo huu, sasa hivi mlipa kodi anawasilisha taarifa zake kwa kupitia mfumo huu wa e-filing, na Mamlaka Mapato inapata taarifa zake na kumpatia makadirio ya kodi akiwa katika maeneo yake ya biashara. Hii imeondoa changamoto za mfanyabiashara kuja na kurudi katika ofisi zetu za Mamlaka Mapato. Wataalamu wapo katika banda letu hapa wakiwa wanaelekeza watu taratibu za kuweza kujisajili katika mifumo hii yote ili waweze kuitumia. Lakini kubwa zaidi, tunao mfumo wa minada, auction. Wote tunatambua kwamba Mamlaka Mapato katika kutekeleza shughuli zake wakati mwingine inafanya minada ya bidhaa ambazo hazijalipiwa kodi. Kabla ya mfumo huu, wafanyabiashara walikuwa wanatakiwa kukutana wote kwenye mnada huo na kuweza kuuendesha ule mnada, jambo ambalo lilikuwa linawanyima fursa baadhi ya watu wanaoshindwa kufika katika maeneo yale ya minada. Lakini kupitia mfumo wetu huu sasa wa minada kwa njia ya mtandao, wafanyabiashara popote walipo nchini na hata nje ya nchi wanaweza kushiriki katika mnada baada ya kujisajili katika mfumo wetu. Wafanyabiashara wataziona bidhaa zote zinazohusika katika mnada na watashindana katika bei, na mwisho wa siku yule atakayekuwa kashinda atajulikana na atakwenda kupata bidhaa yake kwa kadiri alivyoweza kushindana. Lakini juu hayo yote, hata kulipa kodi hizi ambazo mbalimbali zinazokadiriwa penyewe pia unaweza kutumia mfumo wetu wa malipo ukajisajili na ukapata namba ya malipo, wanasema control number, ambayo unaweza kwenda kulipa pia kwa mtandao. Kwa hiyo huduma mbalimbali zinatolewa hapa. Lakini tunayo huduma mpya kabisa ya stempu za kielektroniki. Kupitia stempu hizo, Mamlaka Mapato inakuwa na uhakika kabisa kwamba kodi halisi imelipwa, lakini pia na yule mtumiaji wa bidhaa ana uhakika wa uhalisia na kwamba bidhaa yake sio feki na wala haija expire muda wake. Stempu za kielektroniki, ndugu mwandishi wa habari, ni kama hizi zinavyoonekana hapa. Hizi ni kwa bidhaa ambazo zimetoka nje ya nchi, lakini pia kuna bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya nchi, vitu kama hivi vinaonekana. Hizi ndio stempu tunazozungumza. Bidhaa ambazo zinatozwa ushuru zinastahili zote kuwekewa stempu. Stempu hizi awali tulikuwa tunaziweka stempu kwa njia ya mkono, jambo ambalo lilikuwa lina athari pande zote mbili. Kwa mfanyabiashara ilikuwa ni kazi kubwa sana, lakini pia hata kwa TRA wakati mwingine mapato yalikuwa yanapotea kwa sababu kuna watu walikuwa sio waaminifu kwenye kuweka hizi stempu. Lakini kupitia sasa stempu hizi tuna uhakika kuweka stempu kwa urahisi na kuhakikisha kukusanya kodi stahiki, lakini pia tunawahakikishia watu tunapokuwa na stempu hizi kwamba bidhaa anakwenda kuitumia ni bidhaa halisi kabisa. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya huduma ambazo zinatolewa na Mamlaka Mapato Tanzania katika banda letu.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.